Mheshimiwa Kapufi.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, nayo maswali mawili madogo ya nyongeza. Mpango wa maendeleo ya vitu, kwa mfano ujenzi wa shule, visima na kadhalika, ni watoto pacha na mpango wa uzazi. Serikali inasema nini katika kuhakikisha haishii kutenga fedha, bali fedha zionekane zikipelekwa katika eneo hilo la uzazi wa mpango? Swali la pili, mimba za utotoni ni janga la taifa. Mkoa wangu wa Katavi tunaongoza kwa maana ya asilimia 45. Serikali inasema nini katika kushirikiana na wananchi wa mkoa wa Katavi ili kuwanusuru wananchi wale na janga hili?
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakubaliana na Mheshimiwa Kapufi kwamba uko uhusiano wa moja kwa moja wa maendeleo na ongezeko la idadi ya watu, na serikali imeliona suala hili, na ndio maana pia katika mpango wa maendeleo wa miaka 5 suala la uzazi wa mpango, na namshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha Mipango amekuwa akisisitiza huduma za uzazi wa mpango, na ndio maana Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia tumetoka asilimia 27 mwaka 2012, sasa hivi ni asilimia 32. Kwa hiyo fedha zinatoka za serikali na tumeamua kabisa kutumia fedha zetu za ndani badala ya kutumia fedha za wadau wa maendeleo. Suala la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni mimba za utotoni. Na kubaliana na Mheshimiwa mbunge kwamba ni changamoto. Asilimia 27 ya watoto wa kike wamepata ujauzito kabla hawajatimiza umri wa miaka 18. Kwa hiyo katika mpango wetu wa kuhimiza kuzuia mimba za utotoni especially katika mikoa ya Katavi, tumeamua kutumia njia ya kuwaelimisha wasichana wajizuie kuingia katika vitendo vya ngono mpaka pale umri watakapofikisha umri wa miaka 18. Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme kwa kweli hali sio nzuri. Watoto wetu wa kike wanaanza ngono, asilimia 14 ya watoto wa kike wanaanza ngono kabla hawajafikisha umri wa miaka 15 na watoto wa kiume ni asilimia 9. Kwa hiyo naomba waheshimiwa wabunge mtusaidie katika kuhamasisha na kuelimisha wasichana hasa kujizuia kufanya mapenzi kabla hawajatimiza umri wa utu uzima. Asante.
Ni Vodacom Premier League, ligi yenye kasi zaidi ikidhaminiwa na mtandao wenye kasi zaidi. Timu zote naona ziko sawa kabisa tayari kwa kuanza mtanange huu. Hali ya hewa ni nzuri kabisa hapa uwanjani. Inaonekana mpira leo utakuwa mkali sana. Mpira umekwisha anza pale, naona unapigwa mbele pale katikati, rudishwa nyuma hapa. Anakwenda nani yule? Anasogea mbele pale, naona anapiga mbele pale. Dakika ni ya 3 kabla mpira hujapoa. Mambo yamekuwa mambo uwanjani hapa. Ilipiga cross moja hatari sana pale, ikagongwa kichwa, ikarudi, ikabounce, wanasema ikatambaa kwenye mtambaa wa panya ule, ikarudi, akafumua shuti kali sana moja kwa moja wavuni.
Cheki mechi live mtandaoni bila kukwama. Kuwa shabiki super kwenye mtandao super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.